Asanteni sana wanabunge pamoja na wanamedia.
Tito, Tito.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Mimi niko na jambo mawili. Nataka niulize Moses Masika Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi Prime Cabinet. Tangu muingie kwa serikali miaka 2, share yenu ambayo ni 30% ambayo mlipewa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii 30%, 15 kwa Wetangula, 15 kwa Musalia Mudavadi. Hii 30% mmepeleka wapi?
Cheni si waliharibu,
Wacha mambo ya kuninia. Utapewa nafasi.
Hii ndio nataka kuuliza kwa wao, kwa sababu hatuwezi kuwa na viongozi ambao ni conman.
Waluya hakuna kitu.
Wakati wanapewa share yao ambao ni wananchi, wao wenyewe wanakula share ya wananchi.
Wananchi walimpiga kura.
Ndugu zangu,
Mwalimu, hata wewe una
swala ambalo tunataka kuweka wazi
na hujaandikwa.
Lazima aende nyumbani.
ya kwamba 30% umepewa kulingana ile MOU ya Kenya Kwanza, alafu hii mambo unapata ya kwamba viongozi kutoka kule Luhyaland ambao wamepewa share zao wanachukua share, wao ndio wanatajirika.
Wewe ni msomi, ni msomi sana. Niko na wewe sasa. Ni ukweli. Mjukuu hapo.
Ninauliza Musalia Mudavadi, hii 30% ambayo mmepewa na William Ruto iko wapi?
Iko wapi? Alipeleka wapi?
Hii ndio nataka kujua. Hii ndio pesa Mudavadi wanazunguka nayo na William Ruto kule nje. Hii ndio pesa Mudavadi anakula nayo huko nje Marekani na England akizunguka na 30% ya Waluhya. Hii ndio pesa Wetangula amefura naye kichwa, anazunguka naye kwa matanga every weekend akitukana viongozi wengine.
wamefuta Nakhumicha, wamefuta CS wa sport.
Ningependa kuambia Bwana Spika Wetangula ya kwamba Mheshimiwa Wetangula, wewe tangu upewe mandate kama spika ya Jamhuri wa Kenya, kazi ambayo tunaona ni kazi ya upusi, kazi ya upumbavu. The first time tumeona kwamba wananchi wameingia parliament kwa sababu kazi ya upumbavu ya Mheshimiwa Spika.
Hey,
Kwa sababu wewe ni spika, yes sir, tumekuwa na Marende, alikuwa Mluhya mwenzako. Ujinga kama haya haikukuwa. Tunauliza 30% ambayo amepewa Luhya iko wapi?
Iko.
Barabara zipo. Webuye Pan Paper haijafufuliwa. Nzoia ndio juzi Didmus Barasa anapiga kelele kwa matanga ati 30%. Unajua swala ambalo ninauliza mtu kama Didmus Barasa ambao wao wenyewe wamepewa 30% chini ya
kutoka kwa Didmus.
Walio wajalalamika.
uongozi wa Moses Wetangula, wakisema ya kwamba Mheshimiwa Gachagua ndiye amekanyagia maendeleo ya Bungoma. Kulingana katiba na jukumu ya Gachagua na jukumu ya rais ni kama usiku na mchana. Gachagua ni msaidizi ya Mheshimiwa Rais. Asipotumwa hataenda. So hakuna mahali Mheshimiwa Gachagua anaweza aweza signature yake kwa sababu ya maendeleo ya Bungoma. Tapeli ya ambayo anajulikana Didmus Barasa na Mheshimiwa Spika wao ndio wamekula maendeleo ya Bungoma, waache kuwekelea Gachagua.
Hakuna, hakuna.
Ya Bungoma imekuliwa.
Wewe bwana, enda
Kulingana katiba ya Kenya, naongea kwa sababu hii wampea 30%.
Ongea mambo ya Migori bwana. Iko.
Hii ni Kenya. Kuongea kulingana mambo ya 30%.
Bungoma, nani ajui Bungoma?
Junior Waluo wachane wa
Didmus Barasa anasema ya kwamba Gachagua
Sisi hatujalalamika.
Mluya atalalamika.
ndiye amekatalia maendeleo. Swala ambalo tunauliza ni wapi katiba inasema Gachagua anafaa kuweka signature ya maendeleo ama kujenga barabara kule Bungoma? Hakuna mahali popote katiba inasema. Ni Rais William Ruto amekwamilia na Wetangula wao nimekalia. Jambo langu ya pili, angalia viongozi wote ambao vijana kutoka Western Kenya wote wanapigwa kwa sababu gani? Wakianza kuongea kuhusu mambo ya wananchi wa Bungoma ama wananchi wa Western wanapigwa. Angalia Malala, angalia Ababu Namwamba, wote wamefurushwa kwa sababu gani?
Malala ako na tamaa.
Wanasimama kuongea mambo ya maendeleo. Angalia Daktari Boni Khalwale, seneta wa Bungoma, wote wanapigwa kwa sababu gani?
Kakamega bwana.
Senator,
Wanaongea kuhusu mambo ya nini?
Kakamega bwana.
Mambo ya Waluhya. So lazima viongozi ambao kutoka Ulele kukipewa 30% peleka chini, wacha kuweka kwa tumbo yenu ambayo mmezoea kukula. Hii 30% wataka kujua wamepeleka wapi Wetangula, wamepeleka wapi Wetangula na Mudavadi.
Mwambie hao watu mjukuu. Ingia Luland sasa.
Hatuwezi kubali.
Enda Migori.
Jambo langu ya Luo Nyanza,
Luland sasa.
Enda Migori.
ningependa kusema hivi.
Mambo ya
Wewe
Tulia tu utatetea.
tulia. Utatetea mtu wako mimi nikishaongea.
Jambo langu ya Migori na mambo ya Luo Nyanza, mambo ambayo tunataka kukubaliana, tuko na wabunge kama wabunge 5 ambao wanachapa kazi katika hii mambo ya kaunti zetu
hiyo unaijua, ongea.
We nani, wacha mtu aongee ama
zote. Ukienda Siaya County Utapata wajumbe wawili. Utapata ya kwamba mbunge,
Na kwani wewe mbona ukuje upige TikTok? Wivu ni mingi hapa. Sasa mbona ukuje ongee?
ukienda mambo ya Siaya utapata Samuel Atandi, mbunge ya Alego constituency.
Wako na dharau sana. Mara kwani hao watu wa media ni mafala? Ule jamaa anasema nini? Kwani yeye anajua siasa?
Utaenda mambo ya Ugenya constituency utapata David Ochieng MDG.
Hata roundabout hakuna.
Wao ni wabunge ambao ukienda kwao utaangalia yale maendeleo ambayo wametekeleza kwao. Wao ni wabunge ambao wanachapa kazi Luo Nyanza. Wao ni wabunge ambao wanaonekana zile pesa ya CDF ambao wanatumia jinsi inatakikana. Enda Migori County utapata Peter Masara anafanya kazi ambayo anastahili na pesa ya CDF. Enda Uriri constituency utapata Mark Ogola Nyamita anafanya kazi kulingana na ile mandate ambayo amepewa.
Ndio hiyo.
Rudi Homa Bay, enda majority leader County Assembly anafanya kazi kulingana na ile kazi ambayo amepewa na County Assembly ya Homa Bay.
Hata tambui chama.
Swala ambalo ninauliza wale wabunge wengine, Junet Mohamed ni mbunge ambaye anasaidiwa na Raila Odinga. Without Raila Odinga kwenda mahali Junet anaweza enda. Lakini imefika wakati tuambie Junet Mohamed ya kwamba ukipata nafasi ya kuajiri watu kwenye serikali kuu unachukua watu ambao kutoka wapi? Garissa.
Mi bora ametoa Gachagua.
So kama hutaki kusaidia watu wa Suna East na watu wa Migori, 2027 enda usimame Garissa mahali unapelekanga msaada. Hatuwezi kuwa na mbunge yenye hawezi jenga shule. Hatuwezi kuwa na mbunge yenye hawezi leta stima. Hatuwezi kuwa na bunge yenye hawezi fanya hata kazi ya renovation ya shule. Tangu Junet achaguliwe, hakuna secondary hata moja Junet amefanya renovation, hakuna secondary amejenga mpya, hakuna primary amejenga mpya, ni zile primary ya kitambo. Junet kazi yake ni mambo ya kufanya ujinga hapa kwa bunge, kulamba serikali.
Nikurekebishe kidogo.
Hiyo ndio kazi Junet anafanya. Lakini maendeleo, hakuna maendeleo Junet anafanya. Imefika wakati bwana Suna East tuwachane na Junet Mohamed. Junet Mohamed ni buroka. Uhuru Kenyatta alimpea nafasi ya kuajiri watu katika kwenye polisi. Junet Mohamed alichukua nafasi hizo zote akapeleka Garissa.
Nyororo over name make laws and Gachagua.
Wakati ikifika wakati uchaguzi, Junet ndo anaiba pesa ya election. Junet Mohamed ndio buroka wa kukula pesa ya agent ya watu. Junet Mohamed ndio buroka ya kukula pesa ya CDF. Mahali imefika tuambie Junet ya kwamba hatutalamba Ruto. We lamba Ruto, ikifika mahali enda na hiyo Ruto yako. Mahali imefika we lamba Ruto ukisonganga hivyo.
Asante Leta.
Asante.
Simpe tu hiyo mic.
Sawa, asante sana.
Hiyo ndo sauti yangu.
Wewe ongea bwana, acha mambo ya maji jambo.
Ile kitu nataka kusema ni kwamba Gachagua aende tu roho safi, hakuna mambo ingine. Gachagua aende nyumbani, na wale wanamtetea waambiwe hatutaki tribalism, waambiwe hatutaki ukabila.
Tuonane mbinguni.
Hapo ni sawa.
Wewe kama utaka Gachagua unataka nani?
Aambiwe Gachagua aende nyumbani.
Unataka nani? Ngoja, unataka nani?
Kwa saa hii ile kitu nimesimama kama Mkenya,
Wewe unataka nani? Ngoja, Gachagua Kenya unataka nani?
Weke hata nguruwe.
nimesimama kama Mkenya.
Ngoja, Gachagua kama unataka nani?
Ngoja niongee.
Wape hata nguruwe, hata ng'ombe.
Mpatia nafasi aongee, aseme mind yake.
Gachagua aende nyumbani.
Tulia.
Weke hata ng'ombe.
Wewe kama Gachagua anaenda unataka nani?
Tulia, tulia
Eh?
Una raise mkono
niongee,
Na Gachagua Kenya anakaa vice president.
wanakuniniwa.
tutajua nani atakuwa.
Na utajua nini?
Lakini mambo ya ukabila hatutaki, mambo ya ukabila hatutaki.
Wewe unataka nani?
Namba 2, ile kitu nataka kuambia Ruto, hata kama uko na uhasama na watu wa Mount Kenya, usiguze watu wa Mount Kenya, guza yule mwenye anakuguza peke yake, kwa sababu walikupea kura na wakatulia. Kwa sababu saa hii uko na shida na Gachagua, hauna shida na watu wa Mount Kenya.
Wewe ni kabila gani wewe?
Deal na Gachagua na watu wa Mount Kenya uwahudumie kama Wakenya wengine.
Kwani wewe ni kabila gani wewe?
Ah, wewe wacha na huyu jamaa.
Number 2. Number 2. Number 2. Raila Amolo Odinga amepigania hii nchi miaka mingi.
Ndio. Hapo sasa.
Sio mjinga.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Sio mjinga akuja ingiza watu wake kwa serikali round hii naende akatafute kiti nje. Ile kitu nasema Raila, ukianguka rudi Kenya, tunakungojea.
Sasa unamwombea mabaya.
Kwani wewe unaenda kuvote huko?
Tunakuombea upite, hata usipopita wewe ni wetu.
Unaenda kuvote huko ama?
Wewe ni wetu. Na usituachanishe na Ruto.
Orea.
Rudi Kenya, Rudi Kenya utusaidie. Raila anarudi.
Maliza, watu wanataka kuongea bwana.
Next, next, next. Anarudi wapi? Kwani wewe ni president unaenda kuvote? Wewe ni president unaenda kuvote?